Heya, hodi hodi Wanatanga, pambe.
Siku ya kesho jiji la Tanga linatarajiwa kuzizima na burudani kali za tamasha la Kili Music Tour kwa onyesho kubwa la mastaa muziki wa bongo litakofanyika katika uwanja wa Mkwakwani Tanga kuanzia majira saa 10 jioni. Kwenye orodha ya mashambulizi, jukwaa itakuwa na kazi ya kuhimili mikiki ya wasanii Ommy Dimpoz, Ben Pol, Weusi, Rich Mavoko, Khadija Kopa, Mzee Yusuf pamoja na Professor J. Burudani yote hii inaletwa kwako kwa kiingilio cha shilingi 3000 tu, ambapo pia utapata kinywaji chako kimoja mlangoni bure. Kilimanjaro Music Tour 2014, zungusha kikwetu kwetu. Chezea Tanga kunani pale, tunakuja.
Nina imani sasa, nina mtu anayenipa furaha ya upendo ni utakao. Nina imani sasa, nina mtu anayenipa furaha ya maisha ni atakayo. Nilishacheza karasa, mali nikakosa, mapenzi kaibiwa.
Mtangazaji mahiri wa vipindi vya burudani wa East Africa Radio ambaye pia ana kipaji kikubwa cha kuimba, Anna Peter, leo hii amezindua rasmi ngoma yake mpya na kwenda kwa jina la Garasa. Katika kazi safi, Anna Peter amemshirikisha nyota wa muziki Barnaba Classic, na kutoka katika mahojiano tuliyofanya naye, Anna amefafanua Garasa ambayo pia kwa maneno mengine ni karata kwa mashabiki wake upande wa muziki. Anna Peter, mtu sikilize. Garasa.
Garasa kwa wale ambao wanacheza karata wanajua garasa ni karata aina gani. Yaani kwamba ni ukilamba ile ni kama imekula kwako. Yaani kwamba ulimpata mtu ambaye hukutegemea kwamba sie mtu sahihi. Kwa hiyo ulikuwa unapoteza muda wako. Kwa hiyo ni kama yani nilichemka, yani nilipata ligarasa. Hicho ndio kinachomaanisha. Nimemshirikisha Barnaba, kiukweli sikupanga kumshirikisha Barnaba, ni kwamba tu nilikuwa studio sikiona session, nikawa na rekodi ule wimbo, ikatokea Barnaba naye akaja studio, akapenda melody ule wimbo, akasema okay, kitu kizuri ana hivi kama akawa anaimba imba, nikamwambia okay, tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo tukaandika ile chorus pamoja pale kwa Mwana Gangster, ndo ikafanyika vile, chorus ikatokea vile, nikaamua kumshirikisha Barnaba.
Sina muda wa kupoteza, mefanya biashara hii game kwangu ni fedha. Najua ninachoingiza na kipi nimepoteza. It's a 966 I make mine and this, mine and this. Nataka mwanangu Roma simwoni amepotea. Hivi kara Jeremiah dia godi aliyotea. Bado samini wanangu mmepotea.
Video ya msanii Nay wa Mitego, Mr. Nay, ambaye picha za utayarishaji wake ziliwatisha kidogo mashabiki wa star huyu kutokana na kuhusisha matukio yenye ishara zinazohusishwa na imani za kishetani, imetoka rasmi kwa ajili ya mashabiki wa msanii huyu. Video hii ya Mr. Nay imefanyika huko nchini Kenya chini ya mwongozaji Kevin Bosco Jr., kazi ambayo audio yake imefanyika chini ya mtayarishaji mahiri anayefanya kazi na msanii huyu Mr. T Touches. Sasa ufrimasu? Nisisemi.
Hawa ni wenzi mikiboko yao. Hawa ni wenzi mikiboko yao. Naitwa Nay.
Nimepata upendo wa dhati, shida sitaki, nimesahau. Anapita hapa kutoka Power Jams East Africa Radio, naangalia E-Newz Hala 5.
Yeah, unaendelea kupata burudani hapa EastAfricaTV. It's me, Dominic Nyalifer. Ni siku nzuri, siku ya Friday. Ukisikia Friday, what's up with it? Ni kula bata mpaka kuku waone wivu. Kakaleka. Okay, katika Hala 5 yetu kuna baby boy hapa anasema yeye ni Sina, anasema Holla 5. Thank you baby. Kuna Dashosti hapo ni Mwafo wa kipindi cha Tam Tam za Mwambao wa East Africa Radio. Ametokeleza ile mbaya na wana wote wanao show love na East Africa Radio kupitia E-Newz ya East Africa Television. Tam Tam mama. Kuna brother mwingine anasema bana, hii Nyalifa Holla 5 ziende kwa Mama Monica Wengren akiwa Germany, Ake Underberg, Robbie Migera akiwa Sweden, Veronica Brandon akiwa Dar es Salaam na wanangu wote kama Geoff Master, Dominic wa Pedoza burudani, Arif Hala, thank you. Have a nice Friday. It's crazy. I'll see you. Z.
Stefano Nazareti wanafanya nini? Mbona kama magumashi?
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.